Tunataka kuona kama vijana hizi TVETs nataka iwe katika kila sub county, inafundisha vijana sawa sawa, ili tuwe na skill manpower ambayo itakuwa natoka eneo hii. Lakini jana mliona mimi nitoa mpango mwingine. Maana yake bado tuko wakati huu na watu wengi ambaye wako maskini. Kama kuna saa ile kuna ukame, hakuna chakula. Na kila mara wanahangaika, wanaleta ati ile relief food ya kugawia watu ili hapa na pale. Tunasema kuna njia nyingine ya kufanya hiyo. Chakula unaweza kuleta hapa Lodwar, upeleke pande tofauti Lokichar huko, upeleke huko Lokichogio, upeleke Lokitaung, eneo ile yote hiyo karibu na watu. Lakini wapatie watu pesa ya kwenda kununua hiyo chakula. Kwa hivyo ile mimi nasema sasa, na inafanyika katika nchi ya Marekani, nchi ya Uingereza, nchi ya Scandinavia. Hii si ndoto. Tunakuwa tunapatia kila jamii ambaye hawana mapato, kila mwezi tutakuwa tunapata shilingi 6,000 cash transfer, na hiyo itaanza mwaka ujao. Wanasema oh, hiyo ni mzaha. Mimi nasema yale ambayo nimesema tayari wataalamu wajuzi zaidi wameangalia kabisa na wakaona ya kwamba inawezekana. Tunaweza. Kenya hii shida kubwa zaidi ni ufisadi, wizi na hujuma ya mali ya umma. Hao watu sasa ile ambayo anaingia pale ni membamba kama sindano, baada ya mwaka moja miaka mbili imefura kama kupe. Naona jamaa ili kwa wanafiki anaanza kupinga serikali. Yeye mwenyewe tayari ameiba hizo pesa. Akishaiba sasa anakuja Turkana, ati kuna shule hapa wanataka basi, ameleta basi kwa shule. Ameingia kwa kanisa pale, ampatie askofu gari. Ati kuna kina mama anakula kwenda kufanya mchango, amekuja pale na milioni 2 au milioni 5 kwa grupu ya kina mama. Sasa anaingia kwa kanisa, amekuja ameleta milioni 3 au milioni 5 kwa kanisa. Akitoka hapa ameenda Pokot, akitoka pale ameenda Nandi, ameenda Kakamega, ameenda huko upande Meru, ameenda Murang'a, ameingia huko upande ya Kilifi, kila mahali na hizo vibunda ya pesa. Kila mwezi anatoa milioni 100 mchango ya harambee. Mapato yake ni milioni 3 kila mwezi. Hiyo pesa ameiba kila mahali, anakuja na helikopta si nini, yale yote ni pesa ya umma ambaye ameiba. Hiyo pesa ikiwa kama iko kwa hazina ya serikali, tunaweza kutoa zaidi ya hata 6,000 hiyo. Mimi nasema ikiwa hiyo pesa iko kwa mfuko ya watu binafsi, iko pale ambayo inatakikana iwe, tutahakikisha kwamba tumeziba hizo mianya pale ambaye hao watu wanaiba pesa ya umma. Na hiyo pesa itakuwekwa kwa matumizi ya wananchi ambao wanahitaji hiyo pesa. Na sisi tunasema tunataka uchumi ambaye inapanuka na inaendelea, uchumi mashinani. Tumesema kwa upande ya kilimo tutaleta kilimo ya kisasa pale ambayo wakulima wanapata haki yao kulingana na jasho yao. Tutapunguza gharama ya kilimo ili unaweza kulima kwa bei ya chini.
Alafu mbegu vile vile utapata mbegu kwa bei ya chini, alafu na mbolea, alafu na hata zile kemikali ambazo unahitaji ili bei irudi chini. Angalieni wakati huu Kenya hapa mahindi gunia moja gharama yake inakuwa shilingi 2,300, lakini Uganda 1,500. Gharama ya kilimo kule Uganda iko chini kushinda yetu. Bei ya maziwa ya Uganda iko chini, bei ya mayai iko chini Uganda. Sasa Uganda wanataka fungueni soko tulete. Sasa ukifungua soko, wakulima wetu watakuwa wamekuwa na maziwa yao na mayai yao na kadhalika. Sasa mpaka tutafute njia ya kurudisha gharama ya kilimo chini, ili sisi tunaweza kufanya competition na nchi zingine. Maana sisi tunasema hatutaki kuzuia ile inaitwa competition, mashindano, lakini inaitwa playing field hiyo level. Na sisi tuna mbinu ya kufanya hiyo kusaidia wakulima wetu. Alafu ukienda kwa upande mwingine unakuta eneo zingine pale viwanda ambazo zilikuwa zina ajiri watu zimekufa zote. Bei ya stima iko juu sana, watu wengi wametoroka hapa. Alafu vile vile watu wanaleta bidhaa ambazo zinatengenezwa hapa. Ukienda kwenye industrial area pale ambapo kulikuwa na viwanda vilikuwa na ajiri watu 200, 300, sasa zimefungwa, zimekuwa tu store. Wanaweka zile containers kutoka China. Ambayo ni kampuni ambayo ilikuwa inaajiri watu 500, sasa inaajiri tu watchman 2 peke yake. Hii ndio sababu leo uchumi yetu iko namna hii. Lakini sisi tuko na mbinu ya kuhakikisha kwamba uchumi inafufuka na Kenya inaenda juu. Inawezekana. Si inawezekana? Mimi nataka Wakenya wawe na imani ya kwamba tunaweza. Na hakika tunaweza. Mimi niko tayari mkisema ni mzee aendelee. Aendelee siendelee? Aendelee siendelee? Mimi nasema tuko na U5 ambaye tukiweza kufuata vizuri nchi ya Kenya itaweza kusimama. Eneo hii ya Turkana wakati wa koloni ilikuwa inaitwa NFD. Ilibaki nyuma kwa sababu inaitwa historical injustice, historical neglect, ambayo mpaka tuwe na affirmative action ya kucorrect mambo haya. Eneo hii ilibaki nyuma. Wakati sisi tulikuwa tunaleta ugatuzi, watu wengi walipinga ugatuzi. Mnakumbuka tulipokuwa Bomas, wengine walitoroka, walitoka na wakakwenda wakabadilisha hiyo katiba. Maana walikuwa hawataki ugatuzi. Wakaleta ile, sisi tukakataa ile kura ya maoni, ile referendum, chungwa na ndizi, tulipinga. Sasa baadaye, baada ya hiyo fujo ya 2007 na 8, tukarudi tena tukapeleka watu kule Naivasha, wakaja na hii sasa ambayo imeleta hii ugatuzi sasa. Zamani hapa Turkana mlikuwa tuna DC ambaye alikuwa anapiga ripoti kwa PC ambaye alikuwa Nakuru. Na hiyo DC alikuwa anachair DDC, District Development Committee, lakini hakuna pesa. Kazi yao walikuwa tu kuenda kwa mabaraza ya machifu na kutoa onyo kwa wananchi. Mzee, ati serikali imesema ati hatua kali tuchukuliwe dhidi ya wale watu ambao wanafanya fujo. Anakuja na uniform lakini hakuna chochote analeta. Sasa hiyo tulitoa Tukaweka sasa governor ambaye anachaguliwa na wananchi na anakuwa na bunge yake, bunge iko hapo, anakuwa na mawaziri wake, na pesa inatoka Nairobi moja kwa moja hapa mpaka hapa. Sasa hiyo pesa inatakana itumike kwa mpango ya maendeleo. Mimi na Uhuru tuliposalimiana tukasema tutaboresha ugatuzi. Ndio sababu tulileta BBI. Na BBI ilikuwa inaleta asilimia 35, minimum 35% kutoka 15 mpaka 35. Hii Turkana ilikuwa inatoka kwa ile shilingi bilioni 10 mpaka karibu bilioni 20. Ilikuwa double. Lakini jamaa wale wameenda mahakamani, mahakama ikaweka hiyo kando. Mimi nasema iko kwa half time. Ngoja ngoja. Sasa sisi tunasema yale yalikuwa katika BBI, kulikuwa mapendekezo mazuri zaidi. Ilikuwa vijana wapate mkopo ya kuanzisha miradi yao na kula kulipa riba mpaka baada ya miaka 7. Na ilikuwa tunapandisha pesa ambayo inakuja hapa karibu maradufu. Na hiyo vile vile ingewezesha serikali hapa kufanya mambo mengi zaidi. Manake mmeongea na mimi juu ya mambo ya miundo msingi. Niko hapa na mabarabara tupu ambayo chungu nzima mmenieleza ambayo mnataka yatengenezwe. Kama ile ambayo inatoka huko upande ya Uganda ambayo inapita hapa mpaka upande ya Ethiopia na kadhalika. Yale mabarabara niko nazo zote. Mimi nilikuwa waziri wa barabara.